Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 3 2020 yalitokea mauaji ya Mheshimiwa Diwani wa kata ya Usunga 1 wilaya ya Sikonge Bwana Alfred Lucas Masamalo. Upelelezi wa tukio hilo ulifanyika na watuhumiwa wanne walikamatwa ambao ni Abdalla Musa Maganga, Ezekia Kavenga, Masangija Maduka na Grayson Jackson Mlela ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Usunga 1. Watuhumiwa hao wote wamefikishwa mahakamani. Aidha, mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 12 asubuhi huko maeneo ya Kidatu B kata ya Ipuli manispaa na mkoa wa Tabora, askari MT 117342 Private Samuel Machungu Anthony miaka 28, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania kikosi cha 262 Milambo aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali. Baada ya tukio hilo, msako mkali ulifanyika na kufanikiwa kuwakamata watu sita ambao wanaendelea kuhojiwa na watafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 13 wanaojihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu na silaha katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Pia tumefanikiwa kukamata mali zilizoibiwa kwenye matukio hayo ambapo ni pikipiki 10, TV flat screen, sabufa, speaker, radio, magodoro na bidhaa mbalimbali kama ifuatavyo. Kuna nyaya hizo pamoja na baskeli hizo. Huko maeneo ya mtaa wa Nyerere, kata ya Ipuli, manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa katika doria walimkamata Juma Masudi akiwa na pikipiki namba MC 895 AQY Fecon, mali dhaniwa kuwa ni ya wizi. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 10:30 za jioni huko maeneo ya Ziba wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora walikamatwa watu watatu ambao ni Masano Alois wa kijiji cha Buliambuli, Paulo Stefano Mziwanda mkazi wa Dodoma, Hamisi Masunga Masano mkazi wa Ziba wakiwa na pikipiki aina ya Sanya registered number MC 703 BCU ambayo iliibiwa kwa Frank Nicolaus. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 2020 alikamatwa Athmani Athmani alias Awilo akiwa na pikipiki MC 614 DBJ aina ya King Lion ambayo haina kadi ya umiliki wake na inasadikiwa kuwa ni ya wizi na imeibiwa Kigoma na kuletwa kuuzwa Igagala. Kitongoji cha Mission, askari wakiwa doria walikamata pikipiki namba T 857 ADW aina AG Yamaha chassis number 3HA-050530 engine number 3H-050236 iliyotelekezwa na mtu ambaye alitupa na kukimbia baada ya kuwaona askari mbele yake. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 2020 huko kitongoji kijiji cha Igoko kata ya Isikizi ya wilaya ya Uyui mkoa wa Tabora, askari akiwa kwenye msako walimkamata Juma Hamis mkazi wa Mihogoni Tabora akiwa na pikipiki MC 407 AHB aina ya Toyo rangi nyekundu engine number 154 FMI -2NM 020546 chassis number KBFK 00020546 mali inayodhaniwa kuwa ni ya wizi. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 12:30 asubuhi huko maeneo ya maili 5 Ipuli manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa kwenye msako walimkamata Ali Habibu akiwa na pikipiki namba MC 389 BHM Sunlak rangi nyekundu mali idhaniwa kuwa ya wizi. Mnamo 27 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 8 mchana huko maeneo ya Ipuli Majengo manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa kazini walimkamata Jonas Elias akiwa na viti vitatu vya plastiki, meza moja ya dukani, beam balance, deki moja na pikipiki MC 140 AJB Sunlak ambazo ni mali za wizi. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 7 usiku huko maeneo ya Isevya manispaa na mkoa wa Tabora ilikamatwa pikipiki aina ya Sun LG yenye rangi nyeusi namba MC 363 BLW baada ya kutelekezwa na watu wasiojulikana wakiwa wanakimbia baada ya kuwaona polisi. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 9:30 alfajiri huko maeneo ya mtaa wa Azimio kata ya Isevya manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa doria walimkamata Omari Saidi akiwa na pikipiki aina ya Lifan namba T 742 CQS mali idhaniwa kuwa ni ya wizi.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 12 asubuhi huko maeneo ya Kidatu manispaa na mkoa wa Tabora, alikamatwa Joseph Ndalo akiwa na pikipiki namba MC 913 CCW Sanel G, mali dhaniwa kuwa ya wizi. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 3 2020 majira ya saa 8:30 mchana ya Gongoni manispaa na mkoa wa Tabora, askari wakiwa kwenye misako walimkamata Mohamed Isaac akiwa na vipande vitano vya mataruma ya reli ambayo kimsingi ni mali ya shirika la reli la taifa, shirika la reli Tanzania. Sasa mtu binafsi kukutwa nayo inashangaza kidogo. Aidha, mnamo tarehe 31 mwezi wa 3 majira ya saa 6 mchana huko wilaya ya Sikonge alikamatwa Yoweri Justin miaka 24, Muha, mkazi wa Sikonge akiwa na line za simu 37 za mitandao mbalimbali, kopi ya kitambulisho cha taifa moja, vitambulisho vya kupigia kura 4 vya watu mbalimbali. Mtuhumiwa huyu hutumia laini hizo pamoja na vitambulisho hivyo kwa ajili ya kufanyia utapeli. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020 majira ya saa 11:45 jioni huko maeneo ya Mwanza Road manispaa na mkoa wa Tabora alikamatwa Musa Mustafa kwa jina maarufu Mawese akiwa na bunduki aina ya shotgun na risasi zake 18 baada ya kupata taarifa zetu kuwa mtuhumiwa huyo anatumia silaha hii katika shughuli za kihalifu. Mtuhumiwa huyo amefikishwa mahakamani. Katika misako hii mikali inayoendelea kwa mwezi uliopita hadi sasa imepelekea wananchi wengi kusalimisha silaha ambazo ni rifle moja na magobore 19 kama kata ya Kiloleli, mtu asiyefahamika alisalimisha silaha aina ya rifle yenye namba ZKK 602 katika ofisi ya kijiji hicho. Mnamo kati ya tarehe 11 hadi 30 mwezi wa 3 saa za usiku katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Sikonge, Urambo na Uyui zilisalimishwa silaha 19 aina ya magobore ambazo zilikuwa zikitumika katika uhalifu. Tunatoa wito kwa wananchi wote walioibiwa vifaa vyao kwenda katika vituo vya polisi vya wilaya za Tabora, za mkoa wa Tabora kwa ajili ya kutambua mali hizo.